Kitu ambacho nia niliyoweka moyoni. Umeona? Kajiuliza sana, wale sio wanajeshi waliomuua, wale ni raia. Kwa sababu raia ndo ana tabia ya kupiga vile.
Ndio.
Ya mwanajeshi anakupiga na kuacha, anakufunga na kuacha. Ya hana tabia eti ya kukate mkono kufanya hivi, no. Nimetoka hapo nimekaa sana mtaani, nifanya mambo yangu. Sasa mzee akanipigia simu akaniambia, bwana, mimi nimepata tatizo.
Ndio.
Ile tatizo sijajua ni tatizo litanichukua ukubwa kiasi gani. Umeona? Kweli mimi nikapuuzia. Mzee akamwambia mama, hebu mpigie Rajabu mwambie kwamba mimi nimelazwa. Japo angalikuwa hajalazwa, mimi nimelazwa. Akaongea na kaka zangu na dada zangu, mpigeni ili aweze kuja tu. Kweli. Kwa sababu ile siku namaliza yani ile miezi mitatu ambayo mimi nilikuwa naumwa ni miezi ambayo nakaribia mtihani wa form 4, yani ni siku chache mbele, kama ni siku 4 au siku 3.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naingia shuleni nikiwa naumwa, bado mwili hauna nguvu.
Ndio.
Nilikuwa naumwa na nilikuwa bado natumia dozi, yani nilikuwa bado mgonjwa sana. Ya. Kwa mzee akapiga simu akaniambia, bwana, hebu ukigraduate uje. Mimi nikakataa. Basi nina jambo langu, nikimaliza hili jambo nitawasikiliza, lakini sio mimi kutoka huku kuja huko, bado huko nina mtu na watu wananitegemea. Baba akasema hamna bwana, hivi na hivi. Kweli mama akapiga, sikuweza kufika maanani, sikuwasikiliza. Nikaenda nikakaa chini, nikaa nafanya mambo yangu. Nimemaliza mtihani wa form 4, Mungu akasaidia, nimekaa kama wiki 3 nje ya nyumbani, mwili umerudi na nguvu kama mwanzo, tizi likaanza upya. Lakini ninavyokaa nafanya mazoezi namuwaza bro kafa. Sawa? Mimi nilikamatwa nikapigwa vile. Sasa ya nini? Baba yangu anaumwa. Sasa ya nini mimi niwe msela? Ya nini mimi niwe mwizi? Ya nini mimi nivute bange? Ya nini mimi ninywe pombe? Ya nini yote? Ingalikuwa mimi kiniangalia appearance yangu sifanani na vitu hivyo. Nikaona basi sawa, haina shida. Nikampigia, nikamrukia, nikaruka simu hewani kwa bro ambaye tumezaliwa wote. Pigia bro, bwana, nataka nije da, ila nataka nije da, mzee nilimkatalia. Nataka nimwambie nije. Unashauri vipi? Akamwambia basi wewe mwambie atakuelewa. Sababu yeye anataka uje, atakuwa mwepesi sana sababu wewe tayari wewe mwenyewe ushataka.
Ndio.
Nikampigia simu mzee, nikamwambia bwana mzee, mimi nataka nije Dar es Salaam. Maisha yangu ni kama unavyotaka, maisha nianzie huku, kutoka nayo unaumwa, nataka nije nikuone, pia ikiwezekana vitu vyangu vya huku nivisafirishe nije navyo huku, maisha niendelee nikiwa huku Dar es Salaam.
Ndio.
Mzee akaniambia basi haina shida, sijua anakuchangamkia, njoo. Lakini akilini kwangu nishasema nataka niache nini? Usela. Nikamwambia mzee, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba hapa nilivyo, nimevaa nguo ya ndani, nimevaa suruali, nimevaa kofia, nimevaa t-shirt, nimevaa viatu, naomba uninunulie vitu nilivyovaa. Hakuelewa nini namaanisha, ila aliweza kunitumia pesa kwa sababu nilikuwa na uhitaji huo. Pesa sio kama nilikuwa sina, nilikuwa nazo, ile nilikuwa sitaki kuzitumia zile pesa kwa sababu zile pesa za nini?
Ndio.
Za watu, sio zangu. Nilikuwa napola.
Yes.
Ya hata pikipiki nilizokuwa nanunua pia nilikuwa napola. Umeona, nikipiga mshindo natumia zitakazobaki, kwa sababu sasa tuna masuala baadaye kesho, mimi naziweka mule, zitasaidia agato. Ya mzee akanitumia zile pesa, nikaenda nikanunua zile nguo, nikanunua nguo, nikapata na hela nauli. Sikuaga naenda wapi, ile nimwaga yule mwanamke kwamba naenda Dar es Salaam. Sikuaga na masela, sikuaga kwa mtu yeyote.
Uliondoka tu.
Niliondoka tu kwa sababu walishajuaga tabia, mtu akichafua anapotea.
Ndio.
Mimi niliondoka. Niliondoka kaja Dar es Salaam, nipo kwenye gari nikamwambia, naongea mwenyewe moyoni, nimeacha usela kwanza sasa hivi. Mimi na usela tofauti.
Basi.
Basi nilichofanya, nimeishi miaka michache duniani, lakini nimefanya mambo makubwa mtu ambaye alioishi miaka mingi duniani hajafanya kama mimi.
Yaani matukio na umri wako ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, very different. Yeah. Nimefika zangu huku Dar es Salaam nikapokewa vizuri. Wakati nipo njiani narudi nakuja kwa baba, nikampigia simu nikamwambia sitaingia kwako pasina kuwa na shehe wa kunisomea dua.
Kwamba ninavyoingia niachane na vitu viovyo vyote viishie nje ya nyumba, nisiingie navyo ndani.
Usiingie navyo ndani.
Kwa na Mwenyezi Mungu anilinde hata nitakapotoka visinikumbe.
Ndio.
Ya, akapatikana kuna shehe anaitwa Sheikh Isa.
Ndio.
Sheikh Isa yule bwana alikuwa imamu wa msikiti yule pale, alikuwa kidogo anajuana na mzee.
Ndio.
Kwa akaongea naye Sheikh Isa, akaja pale nyumbani, na mimi wakati nafika nilikutana naye, akanisomea dua kweli, akaniogesha na maziwa. Ya, nipiga maziwa na zile nguo ambazo nimeogeshwa maziwa zikachomwa, kuonekana kwamba pia zinaweza kuwa zimegandana na mkosi, nikazichoma.
Ndio.
Nikaingia ndani sina nguo, nilipewa kanga tu na mama wangu wa kambo, nilipa kanga nikaingia nayo ndani, ndio nikawa na hiyo hiyo kanga tu nje nikastoki, kana natoa chakula ndani na ndugu zangu kweli, nitoa chakula, natoa chakula, maji, kuoga, na subiri watu waondoke, mimi ndo natoka na kanga yangu na kuoga, nawaambia bwana nataka nikaoge, watu wananipisha, au nataka nitoke nje, watu wananipisha, mimi natoka na kanga yangu naenda.
Ndio.
Maisha nikaenda, mzee akaenda akanigharamikia, akapata nguo, nikapata nguo, nikapata nguo, kana mimi mtu wa kawaida nikatoka nikaanza kujumuika na watu. Lakini yule mwanamke aliposikia sasa mimi nishakuja Dar es Salaam, naye na mama yake mdogo yupo Kinondoni, akamwambia bwana mama, mimi nataka niende kwa mama mdogo Kinondoni. Kwa hiyo mama yake akapewa pesa kwenda Kinondoni.
Ndio. Nikukatishe kidogo.
Yeah.
Nataka kufahamu na watu wanataka kufahamu tofauti ya Rajabu wa Dodoma na Rajabu wa Dar es Salaam ni ipi? Tupe hiyo tofauti hapo.
Tofauti ya Rajabu ya Dodoma na Rajabu ya Dar es Salaam, Rajabu wa Dodoma alikuwa sio mtu wa kucheka, ni mtu wa kazi muda wote, ni mtu wa kumliza, alikuwa hana huruma.
Ndio.
Rajabu wa Dar es Salaam ni mtu ambaye ana huruma. Tusiseme Rajabu, tuseme Roger Fido na Rajabu.
Roger Fido na Rajabu two different things.
Yeah, Roger Fido na Rajabu. Kwa sababu nilipokuja huku nikaanza kutumia jina langu halisi la kuzaliwa Rajabu, kutokana na ile roho niiache.
Ndio. Kabisa.
Ya, huku nipo nacheka lakini nikaa nimependa. Nipo na mwanamke ambaye nimetoka naye Dodoma.
Ndio. Tuelezee sasa safari ya mapenzi ambayo ya huyo mwanamke wa Dodoma ambayo umesema iliendelea ulivyokuja Dar es Salaam imeendelea. Kwa nataka utuelezee story ilikuwa vipi na mwanamke wako.
Ya, yule mwanamke alikuja, tunawasiliana na pia hata nyumbani akawa anaingia home akawa anapika. Nikaa najiuliza sana, mimi mtoto wa kiume na cheti cha form 4 division 3 na uwezo wa kupata kazi sehemu yoyote, pia naweza nikajiajiri mimi mwenyewe.
Ndio.
Je, yeye aliacha shule form 2 akiwa amefeli, kazi anapata wapi? Ni heri nimtafutie kazi yeye ajiendeleze, na mimi nitakavyo, Mungu atakaposaidia nimepata pesa au nimepata kazi, tunaunga, tunafanya maisha yetu, tunaoana, maisha yanaenda, tunaunga familia. Hiko ndo kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza. Na yeye sijajua kichwani kwake kwa kawaza nini, pengine kwa muda ule alikuwa kawaza, yaani nilivyompa ile idea alinikubalia haraka, ni maana kwamba naye alikuwa sambamba na mimi.
Ndio.
Ya, nikajitahidi sana, kapata kazi bandarini.
Ndio.
Pata kazi bandarini. Bandarini alitakiwa aende mtu mmoja, lakini aangaliki awe wa kike ama wa kiume.
Ama wa kiume.
Nikampeleka yeye, akapata pesa, sina kazi.
Muda huo wewe huna kazi.
Nikampeleka mimi nina fani yeah.
Ndio.
Nikampeleka yeye, mimi nikaa napiga boda, piga sana boda, piga sana boda, lakini akaja akalalamikia, bwana, huku muda mwingine tunaambiwa tubebe mizigo mazito, unajua yani kitu ambacho nimekisaini kwenye karatasi na kazi ninayofanya vitu viwili tofauti. Kuna muda mwingine ile kazi inakuwa mimi nimemaliza, labda nimeandikisha vitu nimemaliza, naambiwa niende nikawe kuli, mambo hayo mimi siyawe saizi. Nikamwambia basi achana na hiyo kazi, ngoja nikutafutie kazi.
Ukizingatia tena mtu ambaye unampenda na umetoka naye mbali.
Nampenda sana ya, nikamwambia ngoja nikutafutie kazi kwa sababu wewe unataka kazi, nakutafutia kazi.
Ndio.
Kweli katika connection zangu nikapata deal ipo Zanzibar. Kuna hoteli ilikuwa inahitaji mtu mmoja, lakini ilikuwa na option ya sehemu moja ya upande wa kike tu.
Msichana anataka mwanamke peke yake.
Ya ingekuwa kiume mimi ningeenda kiukweli, kwa sababu ilikuwa inalipa pesa, ilikuwa nyingi, afu mimi ndo ningepata connection sehemu nyingine ningemleta.
Kabisa.
Ya sasa nilivyoona vile, mtoto wa kike nitampeleka nani? Na mtu ambaye nina malengo naye, na mtu ambaye mimi moyoni mwangu nampenda kwa dhati, ngoja nimchukue yeye.
Nimpeleke. Japo kuna zaidi ya wadada 6 walikuwa wanapanda dau kila siku kwamba wanipe pesa niwakonektie, lakini mimi nikajiuliza ile pesa ambayo wananipa tutaitumia itaisha na bado tutakuwa maskini. Ni bora nikamchukua yeye akaenda. Sawa? Yeye apate connection, anichukue na mimi niende, au mimi nitakapopata connection niende, zile pesa tuzichange tujenge kitu fulani,
Yaani ulikuwa unafanya vitu kwa ajili ya future yenu ya baadaye.
future yetu baadaye. Ya, mimi nilikuwa nataka tuwe na maisha fulani hivi, japo hatutakuwa na maisha yale hai, tuwe na maisha fulani hivi, sijua. Ya, kweli nikampeleka akafanya kazi, kafanya kazi, kafanya kazi. Mshahara wake wa kwanza ulivyoingia uliingia mshahara mkubwa sana, uliingia kama milioni.
Ndio.
Unajua mtu ambaye aishaanza kufanya, alikuwa anamiliki 10,000 akaja akamiliki milioni, kwake yeye ni kubwa sana, mbali na mimi hapa ambaye nilikuwa nashika zaidi ya milioni.
Sawa.
Jua mimi nilikuwa nashika hela nyingi. Ya. Kwa hiyo yeye alivyoona vile akaniona mimi bwege, sina thamani kwake, pesa shetani, mwanaharamu. Fanya kazi miezi 6, zile pesa alikuwa ananunua nguo kutoka Oman. Kumbuka nguo kutoka Oman ikienda Zanzibar inakuwa ni gharama, anavaa ili apendeze, ananunua simu za gharama. Akumbuki kesho, akumbuki kwa nini nilimweka pale, akumbuki mimi ni nani. Yeye anajikumbuka yeye mwenyewe na familia yake. Umeona? Kweli nilipambana, nikawa najaribu sasa kumtoa kule, kumleta, kumkumbusha sisi tunatakiwa tufanye nini. Lakini kuna siku ambayo alitaka kuja huku, nilimwambia bwana, hii si upo likizo, hebu njoo basi Dar es Salaam nikuone.
Ndio. Na katika hizo hela ambazo alikuwa anapata, alikuwa anakusaidia wewe kwa namna ipi? Yaani kwa sababu wewe binadamu ameumbiwa shida na matatizo, labda kuumwa, ikatokea labda umeumwa ama umepata issue ya kazi ambayo inahitaji hela, na wewe ulishawahi kumwambia issue kama hizo na yeye alireact vipi?
Yeah. Kiukweli nilishamshirikisha, yani mimi huwa namshirikisha kila kitu kinachotokea katika maisha, lakini ukweli hajawahi kunisaidia mie nyekundu, ila mimi ndo nilikuwa na cover, yani hata ningepata 10,000 namtumia, yani nitimize wajibu wangu. Hata ningepata 5,000 namtumia, ningepata 7,000 natuma 5,000 na kula 2,000. Ya, nikamwambia bwana, rudi Dar es Salaam tuje tufanyaje, ni kuona haitoshi kuongea WhatsApp video call haitoshi, na yani natamani nikuone ana kwa ana. Ya, akaja akasema kwamba mimi sina nauli. Just imagine analipwa hela ndefu. Kama ni mwezi ule wa kwanza alipewa, kulikuwa sijui kuna ofa zile ikafika milioni, kwa kwamba yeye mshahara wake ni 900,000. Kwa hiyo 100,000 ile ilikuwa ni bonus.
Ndio. Ndio.
Ya. Sasa kwa miezi 6 alikuwa na hela nyingi sana, hata kama atumie kwa tumia vipi.
Kabisa.
Miezi 6 alikuwa na hela nyingi mno, lakini aliniambia hana pesa. Nikatuma pesa ya nauli, nikatuma pesa ya yeye kuvaa ili aje huku, nikatuma pesa ya kula, nikatuma pesa kutoka posta kwenda Kinondoni, nikatuma pesa ya kutoka Kinondoni kuja nyumbani.
Ndio.
Yote hayo kutoka na mimi fike tu nimuone, na kutoka na mimi nampenda.
Ili afike tu umuone. Kabisa.
Ndiye tumetoka mbali, tumepitia misukosuko mingi. Sikuwaza kwa naumia vipi, yani kiuchumi wangu, yani uchumi wangu mdogo kiasi gani, lakini nilijitutumua nikapata ile pesa nikamtumia.
Ndio.
Ya, akaja, nilipokuja akaenda Kinondoni kwa mama yake, kutoka pale kwa mama yake mdogo akaja nyumbani. Sema alikuwa halali sasa nyumbani, alikuwa anakuja tu time time fulani anajiachia. Sasa hiyo siku alikuja trip ya kwanza ikawa fresh, akaondoka akaenda kufanya tena miezi 6.
Ndio.
Alipopata tena likizo akarudi. Alivyorudi hiyo pia nililipia mimi nauli, kila kitu niligharamia mimi.
Ndio, ndio.
Ya, akaja Kinondoni, kufika Kinondoni nikampatia nauli, akaja hadi huku, hadi nyumbani. Nyumbani tumekaa katika mazungumzo hapa na pale, lakini nikaona mwenzangu anadharau. Yaani kutokana anataka, yani ninachomwambia mimi na mimi like, yani mimi ni katuni, yani sio mtu anayekudharau, lakini yote nilifresh kwa sababu najua ni maisha ya kupita. Ya, najua kuna kitu fulani kaongezeka, ila natakiwa nimrudishe katika hali fulani. Ya, nikawa najitahidi sana. Sasa dakika chache akaniambia, simu iliita.
Simu kuita, akaniambia kwamba ananipigia huyu ni baharia. Ila huyu baharia ananiambia kwamba anataka kujulisha boti inataka kufanyaje? Kuondoka.
Baharia huyo
Ya, dereva, nahodha.
amempigia yeye.
Yeah. Akaniambia mimi naenda kuoga. Alivyoenda kuoga, mimi nina maswali mengi sana yakawa kichwani. Mengi sana kwa sababu aliongea nao lakini sio kama kibaharia, yani sio kama mtu na mteja wake. Ya. Akupigie wewe nani? Kama nani? Wale watu wanao booking ticket, wale ndo wanaweza kumpigia mtu tena unailipia kwamba ikifika muda naombeni mnipigie nitalipa shilingi kadhaa.
Ndio.
Ya. Wewe ni nani? Na nahodha yeye kazi yake akipaa akitia nanga, akiondoka anapigiwa simu, rudi, imejaa, ondoka. Ama yupo ndani mule, bwana, meli yako imejaa, fanyaje? Muda wako umefika. Sio utaka kumpigia abiria simu, atachukua namba za abiria wangapi? Kwanza yeye anashughulika na nini yani? Kajiuliza hilo swali kwa sababu mwenyewe sio mgeni wa kule Zanzibar, na ndugu wengi, na kuna dadangu tulishare mama yupo kule. Nikamwambia hii mbona kama ni mchezo, that is a drama. Kuna baridi, ngoja nimezee. Simu inaita, cheki anuali.
Ndio.
Usi ndo baharia au nahodha huyu bwana, huyu si ndo huyu kapiga simu anamshtua mshika mama mtu wa jinsi gani?
Huyu si ndo bwana nahodha huyu?
Nikapokea simu afu sijaongea. Kimya.
Kakaa kimya unasikiliza.
Nikakaa kimya. Nimeshika iPhone mjomba. Macho kazi kimya. Juzi tu hapa sio mbali sana. Kazi kimya namsikiliza. Halo. Vipi mimi mbona kupiga simu mke wangu upokei? Meseji ujibu, shida nini?
Jamaa anaongea.
Mimi nipo posta hapa na kusubiri mpenzi tuondoke. Yaani mimi sipandi meli, hata ikiondoka tutakata tiketi zingine. Tutaondoka tu. Na sio hata licha ya meli, tutapanda hata ndege. Vyovyote mradi tuondoke wote, mimi nitakusubiri. Sikuongea. Niliganda kwa dakika 5. Nikamwambia da. Kwa hiyo wewe ndo nahodha? Jamaa akashtuka, wewe nani? Nikamwambia hapana, kama wewe nahodha, mimi ni mkatishaji tiketi. Wewe uko wapi? Nikamwambia mimi nipo posta hapa. Mwenye simu kaeka bondi, mara ghafla karudi. Kanitaja na jina. Kaja kuna zinguo ujue.
Ah, mwanamke wako sasa akarudi sasa kakasirika.
Unazingua ujue. Wewe simu zangu kwa nini upokee? Wewe nani? Wewe nani? Kuanzia sasa hivi tusijuane. Una thamani. Sina thamani. Nili sacrifice maisha yangu huko.
Kwa ajili yako wewe.
Nilipambana kwa ajili yako wewe. Leo mimi unaniambia sina thamani, nimekupa kazi, nimeshindwa kuwapa kazi watoto wao wengine. Japo wangesaidia hata wazazi wao, ningepata thawabu.
Kabisa.
Mimi nani? Kaona no way. Unaenda wapi? Unaenda posta, unaenda wapi kwenu? Naenda posta kupanda meli. Oh, haina shida. Nikachukua mdogo wangu kampa hela, kachukua pikipiki, kampeleka posta.
Ukampakia mwenyewe.
Ya, nimemtoa home mpaka posta. Nifika posta nikamwambia bwana sikilizeni. Meli imewaacha. Nikawapa hela ya meli. Wakakata tiketi. Nikawapa hela ya kula na nauli ya kufikia kwao. Naambia wewe tuwe friend tu. Japo ushapata mwanaume. Basi si mimi na wewe tuwe marafiki tu. Nipigie kama rafiki yako.
Unamwambia hivyo mwanamke wako.
Ya mwanamke. Nipigie kama rafiki ili mradi moyo wangu ufanyaje? Uridhike tu. Nidanganye. Tafika sehemu nitakusahau. Anambia yani haina haja kukutafuta. Una thamani wewe kama ganda la mua nishalitoa au ganda la chungwa nishalimenya nimelitupa. Halina thamani tena. Leo iliniuma sana. Nikasogea kama hatua 5 hivi na ile pikipiki nikapaki kama kuna parking pembeni.
Muda huo wakati umefika, reaction ya yule mwanaume ambao umemkuta pale ilikuwa vipi? Na yeye alikaa kimya kuwasikiliza ama alikuwa amechukua hatua gani?
Na mwanaume alikuwa kimya tu kwa sababu anajua tena yeye ndo ananyenyekewa, mpenzi ndo anaacha penzi kwa sababu ya penzi. Kwa hiyo yeye hakuwa na mambo mengi kwa sababu yeye anajiweza kipesa.
Hakuhangaika. Yeye alinyamaza kimya, tena alikaa kama hatua mbili hivi pembeni. Sisi tunagombana. Mimi nikalipia vindo, kaenda kujitenga pembeni. Sasa ile hali ya kwenda kujitenga, nikazima pikipiki, nikachomoa funguo, nikawa nimekaa pembeni. Ilifika hali nikawa nimeganda, sipepesuki. Nimeganda. Ilikuwa saa 12 tunafika pale tunaachana. Nakuja kushtuliwa saa 3 usiku.
Ndio.
Nimeweka pods masikioni nasikili, yani nimeweka kwa ajili ya simu nisikilize ikiwa inaita. Simu imeita, nimepigiwa zaidi ya mara 18, sijasikia simu ikiwa inaita.
Na umeweka
So, pods.
vinasa sauti masikioni
Yeah. Akaja polisi akanishtua. Dogo vipi? Ndio mimi nashtuka. Fresh. Mbona muda wote nakuona umekaa hapa masaa kibao unamsubiri nani? Hauna mawazo gani? Hebu itoe pikipiki hapo, njoo sehemu fulani tuongee. Mimi nikajua ananikamata. Kweli tukaenda sehemu tukakaa, kaanza kuniuliza vipi mdogo wangu, unapitia changamoto gani au shida yako nini? Ule hujapakia nikupe pesa. Shida yako nini? Maana ukiwa na mawazo hivyo barabarani utaenda utagonga utapata ajali. Shida yako nini? Nikamuelezea kiufupi. Kaniambia sikiza mdogo wangu. Mimi mwanaume, wewe mwanaume. Japo wewe hujafika katika wanaume, wewe ni mvulana ila unakuja katika wanaume.
kabisa.
Jaribu kuwa wewe. Yaani anza sasa kusema mimi ni mimi. Msahau. Kashaamua kufanya hivyo, msahau. Utakuja kushukuru baadaye.
Maji hayazoleki.
Ya, msahau atanipa nguvu. Kuna maneno aliniambia kwamba ukitaka kufanikiwa au ukitaka kuishi maisha mazuri licha ya kuwa huna hela, lakini ukaishi maisha ya furaha, badilika. Jikubali wewe ni wewe. Hakuna chochote kitakachokuendesha katika maisha yako. Unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Rajabu. Jikubali wewe ni Rajabu. Yaani wewe ni mzaa, yani ni zao la watu ambao wenye akili na wakakuzaa mtoto mwenye akili, mwenye ambao huna ukilema wowote uliokamilika. Yaani jikubali sasa, wewe ni wewe. Pambana kwa wewe ni wewe. Umeona? Mimi pale pale nikamuongezea, nikamwambia sasa sitaki tena kuwa Rajabu. Kwa sababu nikiwa Rajabu nilikuwa Roja Fido. Nikabadilisha nikawa Rajabu. Ya yule afande akaniambia bwana, mkuu sasa Rajabu sasa. Unajua yani baba na mama wenye akili timamu wamekuzaa kijana uliokuwa kamilifu, una mapungufu yoyote, sio kilema, sio mtu yani. Sasa pambana sasa kuwa mwanaume, yeah, kuwa wewe sasa, yani jikubali wewe kama wewe.
Kuwa mwanaume, kuwa ngangari.
Kweli alivyonipa moyo, akaniambia bwana, ili kushusha pressure, kwa sababu unaingia barabarani, kunywa maji mengi haya baridi, kunywa. Alininunulia maji lita 1, kunywa. Kisha kunywa, shusha pumzi, relax, acha jasho litoke, jifute, washa pikipiki, concentrate na barabara. Nikamwambia poa, haina noma. Kweli nikachukua ile maji nikanywa, naye alikuwa kakaa pale pale, utapiga story nyingine ukiachana na zile. Alikuwa sasa ananitoa katika ile hali.
Na kwa kipindi hicho cha nyuma, Roja Fido huko Dodoma alikuwa ni mgomvi sana na askari, mtu mbaya sana na askari.
Yeah. Yaani mbaya mno. Mbaya mno.
Na leo hii Roja huyu huyu anakuja kukaa na askari anaongea.
Anapewa na askari, wanaongea wanacheka.
Hii uliichukulia vipi? Ukiachana, kuna askari ambaye ulisema mara kwanza alikuwataki wewe kwa kukupiga mbao kipindi kile uko mwizi, lakini sasa hivi umekaa na askari anakufariji kama ndugu yake, kama ni mtu wa kawaida.
Yeah.
Hii uliichukuliaje?
Ni mtu wa kawaida. Yaani ile nilichukulia noma kwa sababu tayari nishaamua kubadilika, kuacha yale mambo. Sikujua kama nitakuja kupigwa tukio hapa. Kwa mimi nilivyosema kwamba nabadilika, naacha usela, ina maana kwamba nishakuwa rafiki wa kila mtu.
Ndio
Ndio maana nikatumia jina la kuzaliwa Rajabu. Ila nilipopigwa tukio na yeye alivyokuja kuwa karibu, sasa yule sikumchukulia ni adui, nikamchukulia ni nani? Ni mtu wa karibu, ni mfariji wangu.
kabisa.
Ya. Alivyokuja ndio hivyo tukaongea, tukawa tunapiga story nyingine sasa ukiachana na ile ambayo tulikuwa tunafanyaje? Tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunapiga story nyingine sasa yeye akanaleta matani, sijui mtu akiwa barabarani, ni boda boda mkiwa barabarani mko machachari sana, unajua story zao. Tukawa tunapiga pale story, tumemaliza ile maji na Nikamwaga vizuri fresh, nilisahau kuchukua namba yake. Nikamwaga fresh kwa sababu nilikuwa tayari nisha ya. Nikamwaga fresh, nikarudi zangu. Nafika nyumbani nikakabidhi pikipiki.
Ndio.
Nilipokabidhi pikipiki naenda nyumbani, huwezi amini kwamba nilikuwa nalia, chozi lilikuwa natoka, lakini nikawa nalia ndani ya moyo. Ila nilipoacha pikipiki natembea umbali fulani hivi, nilitapika damu.
Ghafla tu.
Ghafla tu nilitapika damu. Tapika damu, kuna mtu akaja akaniletea maji, nikasukutua, akaniweza kunifikisha hadi nyumbani. Nikafika nyumbani, nakumbuka nilikaa ndani sana. Kaa ndani sana kusahau. Ila siku natoka, akasema from now sitaki tena kupenda. Sasa jina la ajabu nishalitenga, naitwa Roger Chris. Yaani ni mtu mwenye amani muda wote. Yaani asiowaza mapenzi, ni mtu mwenye kuwaza pesa. Kwanza kujitafuta kutoka nyumbani kwa mara ya pili, nikiwa natafuta hela ya halali. Sawa, yani hela ambayo naitolea mimi jasho. Kweli Mungu akasaidia.
Mabadiliko ya pili kama sio ya tatu ambayo yamekutengenezea mwanamke. Ila wakati huu umebadilika na kuyakana kabisa mapenzi.
Ya.
Uyataki kabisa.
Kabisa kabisa. Nikabadilika, nika sina muda na wanawake.
Ndio.
Japo kuwa mimi ni mtoto wa kiume, unajua mtoto wa kiume kuna muda ambao una feel kuwa na mwanamke, kukutana na mwanamke kimwili.
Ndio.
Lakini pia mimi nilikuwa sichukulii sana kwamba iko kitu kikija kikinikuta kinakuwa vipi, kwamba mtani wapo ukuta mtu labda anakuelewa, anakufuata, anakuelewesha ile feeling yake, na wewe unamuelewa kutokana na wewe una haja, unamkubalia, umeona, labda unaweza kukaa naye, labda ni unakaa naye, lakini nakaa naye kama nani, rafiki, sio mpenzi.
Ndio.
Muda mwingine ukuta mtu unakaa naye afu anapata mwanaume mwingine, unajua ujali, huwazi, hufikiri, ila ukikosa hela unakaa unaumiza kichwa, unawaza nini. Ya ndo mimi nilivyo.
Kabisa.
Kwa mimi mwanamke hata ambaye atanipenda vipi au aliokuwa ananipenda mimi, hata nilikuwa nikimfumania naona jambo la kawaida, kutokana kwamba nilipotoka nilitokea mbali, yani mtu ambaye nilikuwa namwamini alishaniumiza vikali sana. Kwa ushaingia ganzi, yani kwamba nishanoki, ya nishanoki kwamba sasa hivi tena simwamini mwanamke tena kwenye mapenzi, kumpa moyo wangu, kutokana tayari nishaumizwa na mtu ambaye nilimwamini kwa 100%, 100% nilimpa moyo wangu, umeona.
Hivyo vitu moyo ushaingia ganzi. Hivyo vitu kwako si vigeni tena. Kabisa.
Lakini ndo ikaja katokea hivyo, nikaja nikasambaza jina la Roger Chris, nikaonekana la ajabu. Pia hata wale watu ambao walikuwa wanasoma nao shule mtandaoni wakiingia akiniona, sio mtu hajazoea kuona kwa Roger Chris, jina la Roger Chris, kwa sababu mimi mtandaoni natumia Roger Chris, hajazoea kuona, lakini akiingia hapa akagumiana na wewe au wewe uli unajua nilimcheki mshikaji fulani mtandaoni unamcheki, lakini mtu si anaangalia kwamba viewers wale, mshikaji huyu anatumia jina Roger Chris au sio Roger Fido, kwa anachukua namba anakupigia wa Roger Fido, mimi jibu langu la shortcut hayupo,
Mimi sio Roger Fido.
kafariki muda sana.
Muda sana.
Wewe si Rajabu? Hamna Rajabu kasafiri. Wewe nani? Mimi Roger Chris. Wewe Roger Chris, hebu nicheki WhatsApp, cheki WhatsApp video call yangu tamimi mwanangu, hamna bwana. Mimi sitaki kutumia jina hili, jina hili. Nataka nitumie Roger Chris kwa sababu nina amani, nina uhuru, pia nina furaha na kila mtu. Kila mtu ananipenda. Sina chuki na mtu. Kwa nikitumia majina yanakuwa kama na pain fulani, kama nikitumia Rajabu nakuwa namkumbuka yule mwanamke alioniumiza. Pia nikitumia Roger Fido nakuwa na yani ile roho ya zamani inanijia, tamaa ya kukaba, tamaa ya kumdhuru mtu. Kwa hiyo mimi sipendi kumdhuru mtu. Nishabadilika, nisha change sasa hivi. Nimekuwa mtu mwema.
Kabisa. Vizuri, huyo ndo Roger Chris ambaye awali tulianza na Rajabu, Roger Fido, mpaka sasa ni Roger Chris. Sasa nataka uwaambie watazamaji wa Perfect Bongo na watazamaji wa Let's Talk ambao wanataka kusikia, unawashauri nini vijana kama wewe ambao wamepitia mambo kama hayo kadha wa kadha ya katika maisha, na kuna watu ambao bado wanapitia hali kama hizo, unawashauri wafanye nini katika hali ngumu kama hiyo uliopitia wewe?
Ya, yani unajua kama upo napitia hali ambayo nimepitia mimi, inabidi ushtuke. Upo yani kwenye kile kipindi inabidi ushtuke Kwamba unapotea. Uamue sasa kubadilisha muonekano. Unajua sio mtu kukubadilisha, yani akiwa hamna mtu wa kukubadilisha, basi jibadilishe wewe. Amua kuanzia sasa hivi, sitaki kufanya kitu fulani, nataka nifanye kitu fulani, na kuwa na msimamo. Ukiwa umepitia katika ile hali, jaribu kutafuta njia ya kufanya ile vile vitu ambavyo ulikuwa umevipitia visiwepo katika hali yako ya maisha, yani usiongozane navyo. Kama ulikuwa kuna nickname yoyote ulikuwa unatumia, achana nayo, tumia jina lingine au la kwako mwenyewe la kuzaliwa au la ukoo tumia, yani ili mradi usikumbuke mtu fulani alikuwa ananiita fulani mimi. Yaani vitu vya zamani unabidi uvisahau, uvitupe trash huko. Umeona? Ndio hivyo yani kuamua kuwa na maamuzi na msimamo. Yeah.
Vizuri, Roger Chris, mwamba kama mwamba, Idodomia imetoa tena mtu mwingine wa kazi.
Yeah.
Nikikupa nafasi moja, mfano akatokea tena yule mwanamke ambaye amekufanyia hayo mambo na umetoka naye mbali, nikikupa nafasi ya kutoa neno moja kwake, utamwambia kitu gani?
Yule mwanamke bwana, yani huwezi amini kwanza mpaka sasa hivi huwa namuombea mema, azidi kufanikiwa, azidi kufika mbali. Pia neno langu lingine, namshukuru sana kwa kunibadilisha kuwa mtu fulani. Yani pengine Mwenyezi Mungu aliona kwamba kijana wake ningeendelea naye kuna sehemu nisingefika. Yani na ndio maana yeye akaita kudra zake kwamba mimi yeye kuachana naye, kupata kazi sehemu kumconnectia, sawa, naye akawa mtu fulani, akawa anapata pesa mpaka kuja kuniacha. Yani yote ni mipango ya Mungu, ila mimi namuombea mema. Mwenyezi Mungu ambariki, amzidishie umri, kipato, pia ampe familia ilikuwa ya kheri, yani watoto wake wasipitie tulipopitia, hata pia watoto wangu, tuseme ameni inshallah.
Tuseme amen. Amen. Natumai mmeenjoy sana tangu mwanzo tulipoanza Let's Talk na mimi hapa mtoto mdogo Mo Junior. Ya, mmeenjoy sana katika kipindi chetu na sina mengi ya ziada, sina mengi ya kusema. Hadi wakati mwingine tukutane tena. Bye bye.